Baada ya kampuni ya Meta kuzindua mtandao mpya wa kijamii wa Threads ambao umepata umaarufu ghafla, mtandao mwingine wa Twitter umetuma barua kwa kampuni ya Meta ukitaka kusitisha na kuachana na huduma hiyo. Swali kuu limekuwa ni kwa nini Twitter wamefanya hivyo? Kwa mujibu wa wajuzi wa mambo ya mitandaoni ni kwamba Twitter wanailalamikia Meta kwa kutumia vibaya siri za biashara za Twitter na kwamba ili kufanikisha azma yake Meta iliajiri wafanyakazi wa zamani wa Twitter ambao kwa asili ya kazi zao wameendelea kuwa na ufahamu wa taarifa za hakimiliki. Kuna madai kwamba Meta iliajiri wafanyakazi kadhaa wa zamani wa Twitter ambao ndio wamevujisha siri za Twitter kwa Meta. Na nukuu kilichozungumzwa, Twitter inajua kuwa hapo awali wafanyakazi hawa walifanya kazi Twitter, kwamba wafanyakazi hawa walikuwa na wanaendelea kupata siri za biashara za Twitter na taarifa nyingi za siri za ndani, kwamba wafanyakazi hawa wana deni la kuendelea kuwa waaminifu kwa Twitter na kwamba wengi wa wafanyakazi hawa wamehifadhi isivyofaa nyaraka na vifaa vya kielektroniki vya Twitter, ilieleza sehemu ya barua ya Twitter kwenda Meta. Aidha, imeelezwa kwamba Meta iliwapa kazi wafanyakazi hao kwa makusudi katika muda wa miezi kadhaa ili watengeneze programu ya Meta ya Threads kwa kutumia siri za biashara za Twitter na haki miliki nyingine, hivyo kuharakisha utengenezwaji wa programu hiyo ushindani, kitu ambacho ni ukiukwaji wa sheria za jimbo na nchi kwa jumla, lakini pia ni kinyume na wajibu wao wa uaminifu endelevu kwa Twitter. Katika juhudi zake za kupunguza gharama za uendeshaji kwa kiasi kikubwa, kampuni ya Twitter ilipunguza takriban asilimia 75 ya wafanyakazi wake ambao ni 7,500 muda mfupi baada ya Elon Musk kuinunua kampuni mwaka mmoja. Akijibu ujumbe mfupi uliotumwa kwenye Twitter kuhusu barua hiyo ya kuitaka Meta kusitisha na kuachana na kuendelea na programu hiyo, Musk alisema hivi na nukuu maneno yake: "Ushindani ni sawa, lakini kudanganya sio sawa," alisema Elon Musk. Yakionekana kama ni majibu yasiyo rasmi kuhusu barua hiyo, msemaji wa Meta Andrew Stone ameandika kwenye Threads akisema hivi na nukuu maneno yake: "Hakuna mtu kwenye timu ya uhandisi ya Threads ambaye amewahi kuwa mfanyakazi wa Twitter," amesema msemaji wa Meta. Mtandao wa Threads ambao umetengenezwa kutoka kwenye programu iliyopo kwenye mtandao wa Instagram umekuwa maarufu sana katika saa zake 24 za kwanza tangu kuzinduliwa kwake hapo Julai 6, 2023 muda wa saa za Afrika Mashariki. Mkurugenzi mtendaji wa Meta Mark Zuckerberg alisema siku ya Alhamisi asubuhi kwamba programu hiyo tayari imesajili watumiaji milioni 30. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.